Azam ni wajukuu zetu.
Mnandi, kwa mwendelezo wa Simba hivi sasa unafikiri kile ambacho huwa anakizungumzaga shabiki wa Simba yule Mchome, labda unafikiri umeanza kuungana naye mkono ama umeanza kuachana naye kwa maana ya kutokubaliana naye kile ambacho huwa anakizungumzaga mara nyingi kuhusiana na mwendelezo wa Simba na sasa hivi kugombea nafasi ya pili?
Yeah. Kwanza kwa masikitiko makubwa leo nimeshuhudia interview yake, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza. Afu nafuata mimi kufanya interview. Amezungumza vitu vya ajabu mno. Nawaomba viongozi wa klabu ya Simba, hawa watu ni kuwakagua. Huyu mtu mbona ni mtu mwepesi sana kumfanyia kazi? Katiba ipo, tufuatilie ametoka wilaya gani, ametoka tawi gani. Sio viongozi wa matawi, lakini huyu mbona tujui katoka tawi gani? Tufuatilie, tujue kadi namba yake ya wanachama, tujue amepatia kadi tawi gani na wilaya gani, ili tumfanyie kazi. Nimemsikia leo kaongea vitu vingi vya kijinga. Penalti wanapewa za forgery. Ili kuna penalti ya forgery pale. Penalti zaidi shahidi. Anasema kuona burudani, watu sasa washapigwa goli 4. Yule sio ndugu yetu, kavaa jezi ya Simba lakini yule sio Simba. Na waomba viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, watu tuangalie Mchome, Mchome sio mwana Simba. Tumtafute kabla ligi haijaanza. Huyu mtu sio. Kumbe tunakaa na mamluki humu mwenyewe hatujui. Alafu kila siku anakuja anavaa jezi zetu, anakuja kwenye mechi zetu. Umeona bwana? Kwa hiyo nawaomba viongozi na wanachama wenzetu wa Simba, tumtafute Mchome kokote anakopatikana. Tujue wanachama wake amepatia wapi ili tupate uhakika. Kama sio mwanachama tudili nayo.
Nini kinachokufanya umtilie mashaka?
Ameongea vitu vya kijinga sana ambavyo sio vya football. Amesema ameona forgery penalti za ajabu ajabu, amesema mpira mzuri unachezwa upande wa pili. Mpira gani kauona kwa upande wa pili? Mpira wa juu au mpira gani? Mpira umechezwa kwenye pichi. Haujaonekana mpira hapo. Wamepewa kadi nyekundu ya kuonevu. Tutaona baadaye kama kuna uonevu. Kuna goli amefungwa offside. Sasa anaongea ujinga. Naomba viongozi wa Simba wamfanyie kazi Mchome haraka, na wakishindwa sisi kama viongozi wa matawi na hamasisha na wanachama tukagueni huyo katoka wilaya gani.
Nani unatamani kumuona akilivaa taji la mfungaji bora kati ya Faisal Salum na Azizi Stefan Ki?
Katika hao watu wawili ambao unaniuliza nadhani nilishasemaga wiki mbili zilizopita. Faisal ni muda wake wa kuwa top scorer wa Tanzania bara. Muda umefika, sio muda mwingine. Muda wake umefika kuwa top scorer Faisal. Kwa sababu anaonekana leo ameenda ameweka, maana huyo Aziz Ki alicheza juzi ya kuweka na mwisho wa siku atacheza tena kesho. Tutaangalia kama ataweka au vipi, lakini naamini Faisal ndio top scorer wa 2024, 2023, 2024. Faisal Salum.
Msimu ujao kimataifa Simba ni lazima.
Msimu ujao Simba iwe mvua, iwe jua, iwe siji nini, Simba kimataifa ni lazima. Lazima atoboe, haina ubishi.
Wanaoiona tia maji tia maji waendelee kuiona tia maji tia maji.
Ya hao ambao wana support hiyo gereji ya magari mabovu waendelee kusupport. Wachezaji wazuri wawepo wakae kwenye ile gereji. Mwisho wa siku aliondoka Mayele msimu uliopita, kaka misimu miwili tu. Mwaka huu unaona tena Aziz Ki anaondoka. Kwa hiyo maana wachezaji wazuri wanakuja pale kuhakikiwa tu gereji. Wanaondoka. Kile gari mbovu mpaka inyoshwe pigwe rangi, sio leo, watakata miaka 10. Lakini sisi watu wa mpira tutaendelea kupiga mpira. Simba mwakani Champions League tena. Wale walio
Vipi kwa Omari Jobe? Ameanza leo, mwalimu kamwamini kuanza naye, lakini bado kama vile mtafute mtafute ni nyingi uwanjani.
hiyo haina ubishi. Jobe alivyokuja pale awali tuliona kwamba ndo mchezaji ambaye ana mikimbio mingi kuliko Kobla, lakini mwisho wa siku tumekuja kugundua Kobla ndo mchezaji mzuri kuliko Jobe. Kwa hiyo Jobe nadhani msimu ujao tutampeleka kwa mkopo. Kuna timu moja ipo tutampeleka kwa mkopo.
Ipi hiyo timu?
Siwezi kuitaja ila msimu ukiisha
Kwamba kuna watu wanauhitaji na Pa Omar.
wanamhitaji sana. Kwa hiyo tutawapa aende kule akajifue kidogo, kwa sababu sisi sio gereji ya magari mabovu. Hii ni kwambia ni yadi ya magari, anatoka bandarini anaingia kwenye yadi. Mtu unakuja unathaminisha gari unaitaka milioni 100, milioni 80 unachukua unaondoka. Lakini hiyo ataenda kwenye gereji huko ambaye kwa akajifunze kwanza akajifue huko.
Vipi pengo la Chama?
Pengo la Chama lina ubishi. Mimi nishasema muda mrefu. Chama ni wakati wake sahihi. Viongozi wa Simba na wanachama tuhamasishane. Chama ikiwe sanamu pale Bunju, Chama ikiwe sanamu pale Msimbazi, na pia ni washauri TFF. Chama ndio amesababisha mafanikio ya mpira Tanzania. Hakuna mchezaji mwingine ambaye amesababisha mafanikio ya mpira Tanzania. Naomba TFF wamwekee Chama sanamu pale pale wapi Karume, na waweke sanamu Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio alikofanya makubwa.
Ila Jangwani lisiwekwe.
Jangwani kuna mpira kule, kule ni siasa, jengo lenyewe wamepewa lile. Utawekaje sanamu pale la mtu? Lile jengo la msaada mwenyewe mzee Karume lile.
Pale alistahili pale.
Utawekaje kwenye jengo la msaada? Wewe nyumba umepangishwa, unawezaje kwenda kuweka mamlaka?
Haya, taarifa ya paredi hapo imeshatoka bwana.
Hiyo
Inaanzia Mkapa alafu pale pale lazima.
paredi wanashangilia nini? Wanashangilia nini kwenye paredi?
Wewe hujui?
Mimi sijajua, niambie wanashangilia nini?
Haujui?
Wanashangilia nini paredi?
Tatu mfululizo.
Paredi washangilia nini? Mimi najua paredi iko jeshini.
Si kombe.
Kombe gani? Makombe hayo hayana faida. Kombe la kusherehekea baba, mama na watoto wako halina faida. Sisi tunaweka alama huko kimataifa.
Ndio hili sasa hivi wewe unatafuta nafasi ya pili.
Wana makombe 30, naomba unisikize kwa makini. Hao gongo wazi ambao sasa hivi ni magereji magari mabovu. Wana mataji 30 ya ligi kuu. Wamecheza klabu bingwa mara 30 lakini wana robo tatu tu. Hivi hiyo timu ya mpira?
Robo tatu ya unga.
Robo tatu ya Champions League, makombe 30, maana mara 27 wamefeli.
Ya nini?
Hiyo sio timu ya mpira. Simba ana 22, ana robo tano za klabu bingwa. Ana semi final moja. Hiyo ndio timu ya mpira. Lazima tuzungumze.
Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wao kesho wapige paredi, si wiki ijayo, sio kesho.
Sio kesho, unaona sasa.
Lini kumbe? Lini hiyo paredi?
Jumapili tarehe 25.
Nilikuwa sijui paredi, nilijua kesho Dodoma.
Mwenyewe anasema umu tu. Umo tu.
Wapi?
Umo tu.
Nasikia wananyoa vipara.
Umo tu.
Wanasema wananyoa vipara.
Yaani unapita umo tu.
Wanapita wapi? Hasa wananyoa vipara.
Msimbazi. Kombe.
Kanuni yetu sisi kwetu, ukinyoa kipara maana unaenda jandoni kutailiwa. Sasa wacha wanyoe vipara na sisi tunasubiri tuwataili. Ndio kilichobaki.
Mbona nyinyi mnapitiwa umo tu?
Wapi hao wanasubiri kutailiwa? Wao ni wali, unanyoa kipara wewe mwali.
Umo tu.
Kwa subiri kutailiwa. Kwa hiyo wasubiri kutailiwa.
Unaumia kwani?
Siwezi kuumia.
Haumii.
Hii sio timu ya mpira.
Unakereka.
Siwezi kukeleka wala kuumia kwa sababu wao ipi?
Nafasi ya pili vita yenu iko vizuri.
Unaweza kuzungumza nini baada ya ushindi?
Mimi kikubwa niseme kwamba ni faraja kwetu. Ni faraja kwa Guardiola mnene kufanya makubwa ndani ya Tanzania, na akipewa nafasi ataenda kufanya makubwa nje ya Tanzania. Nadhani ni muda wa kuaminiwa kwenda kufanya makubwa kwenye bara la Afrika. Naamini mwakani kama Mgunda ataaminiwa bila kuletewa mgeni yoyote kwa kuangalia rangi, naamini Simba itacheza fainali ya Champions League na African Football League msimu huu unaokuja. Naamini hilo. Simba amecheza mpira mzuri. Tunajua saizi wanakamia hao Geita walikuwa wanataka kushuka daraja. Kwa hiyo wamekuja kwa kukamia kama unavyoona, wanakula redi wanatoka kwa sababu wanacheza rafu baada ya kucheza mpira. Kwa hiyo naamini mechi ilikuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumepata pointi 3 na mpaka sasa tuna mabao 4 na mechi bado inaelekea ukingoni kumalizika kabisa. Lakini
Saido kamba mbili, lakini ishara ya kwaheri Simba Sports. Umeiona hiyo?
binafsi ishara kwa heri itajulikana mwisho wa msimu. Saido sio mchezaji mbaya. Msimu uliopita alifunga goli 17, ndio alistahili kuchukua kiatu peke yake bila mpinzani. Lakini kwa siasa ya Tanzania wakaamua kiatu wagawane, lakini kulikuwa hakuna haki ya kugawana. Sababu aliocheza naye yeye ni striker, afu yeye ni kiungo mshambuliaji. Afu ametoka nyuma kumfanya comeback magoli 6 na kuja kumfikia. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini wamefanya forgery wakampa kiatu wakagawana. Lakini kiukweli Tanzania mpira wetu unaendeshwa kisiasa.
Nguvu mnayoiweka kwa Faisal Salum katika kuwania kiatu cha mfungaji bora ndio nguvu hiyo inayotakiwa kwa Simba Sports kuipata nafasi ya pili. So far unatazama vipi hizo mbio za kukimbizana katika nafasi ya pili? Wameshinda mchezo wao, mmeshinda mchezo wenu.
Ya wao wameshinda goli 2-1, lakini sisi mpaka sasa tuna goli 4-1. Kwa hiyo unaona kwamba tuna goli 3 chanya ambaye tushawazidi wao na goli 1, sisi tuna goli 3 mpaka sasa katika michezo ya leo. Kwa hiyo maana sisi hizo goli zao zilikuwa 6, maana tushapunguza goli. Kwenye 6 zishabaki goli 3. Kweli si kweli? Zishabaki goli 3 katika goli 6 wanazozidai. Alafu bado tuna michezo miwili na wao wana michezo miwili. Nikwambie kitu kimoja, Simba hajawahi kushindana na Azam. Simba hajawahi kushindana na hao wagongo wazi ambaye sasa hivi mimi nawaita ni gereji ya magari mabovu. Watu walikuwa hawajui ni gereji ya magari mabovu. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na gereji ya magari mabovu. Sisi ni yadi bwana. Sisi gari zinaingia mpya kutoka bandarini tunauza. Lakini wao magari aje mpaka akajifue kule mchangani ndio aonekane kwenye mpira. Sisi hatuko hivyo.
Refa alipofanya maamuzi ya kosa ambalo alilifanya mchezaji wa Geita Gold, ile penalty mashabiki wa Simba Sports walishabikia zaidi, yani ile kushangilia ni kwamba waliona haueni sasa inarejea kwa timu
Ya penalti ni sehemu ya mchezo kwa sababu unapofanya makosa kuna adhabu ndogo, lakini bado kuna adhabu kubwa. Adhabu ndogo nadhani ni foul nje ya tuta. Lakini ukiweka ndani ya box maana kile lazima refa afunike, sababu yeye ndio mtu wa mwisho kamkata kafunika, sasa amwache. Umeona bwana. Kwa hiyo tumestahili kupata ile penalty na tumelevel kutoka kipindi cha kwanza. Tumerudi kipindi cha pili umeona. Tumerudi kwa game plan nyingine. Tumeingiza watu wawili wamekuja kusababisha watu kula umeme na kuondoka. Kwa hiyo ndo Simba.
Simba Sports mnyama huyo.
Hiyo ndo Simba mnyama wana lunyasi.
Kwa nafasi ya pili kama kawaida ipo.
Nafasi ya pili toka misimu miwili iliyopita tulishika bila wasiwasi. Ila msimu huu Azamu wanaonekana kidogo wamekuja tofauti na misimu miwili nyuma. Kwa hiyo wamekuja kidogo kujikokamua, lakini Azamu mashindano yao ni shirikisho. Azamu wamecheza Champions League mwaka mmoja tu, 2015 basi hawajacheza tena Champions League, na walicheza kwa sababu ya sisi tulielekea mgongo 2014 kuwa mabingwa. Sasa leo hii Azamu wakashindana bato na sisi kushika nafasi ya pili. Hiyo ni never. Azamu ni wajukuu zetu, sio watoto wetu.